Swadakta mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho cha Dimbwi la Spoti, kipindi kinachoangazia matokeo ya ligi kuu nchini Uingereza. Leo tukiangazia mechi kati ya Leicester City na Manchester United. Mchezaji Patson Daka anayechezea klabu ya Leicester akipigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza la United magoli 4-2. Basi kwenye studio zetu tupo na wachanganuzi, Shabiki Shakiki upande wangu wa kushoto, shabiki wa Manchester United nazungumzia Douglas. Ujambo Douglas?
Si jambo.
Naam, unazungumziaje mechi ya Manchester United na klabu ya Leicester magoli 4-2? Nini haswa kilikwenda mrama?
Asante bwana Wycliffe. Kama tulivyoongea hapa wiki iliyopita, kwa sababu ukiangalia vile timu yangu pale Manchester iliweza kufanyiwa, ilifanyiwa kinyama, ilinyoroshwa kinyama na timu ya Leicester.
Naam, kweli. Kweli.
Lakini vile tu tulikuwa tumechanganua tukaona ya kwamba tuko na shida pale kwa defense.
Kweli.
Ukiangalia magoli especially yale goli la tatu na la nne utapata ya kwamba ni blunder kutoka kwa our defenders.
Kweli. Kweli.
So hiyo ndio shida moja ambayo tulikuwa nayo ya kwamba defenders wetu hatuna defenders wazuri, na pia mashambulizi yetu pale bwana Ole Gunnar aliweza kubadilisha vile Ronaldo anachezanga akamchezesha katikati badala amchezeshe kutoka nje kwa wing. Sasa pale ndani Ronaldo hana mahali pa kukimbilia, lakini akicheza kutoka wing wanga anakimbia vizuri kwenda ndani.
Ndio hivyo basi anavyozungumzia shabiki wa Manchester United Douglas kusema kuwa Ronaldo alichezeshwa pahali ambapo hastahili. Upande wa kulia huku tupo na shabiki wa Chelsea ambaye atakwenda pia kuzungumzia mechi hiyo. Langat, mechi tano za Manchester United wamecheza, tatu wamechabangwa, moja wakatoka sare na moja wakashinda dhidi ya Villarreal. Unazungumziaje hizo mechi ambazo wamepoteza Manchester United?
I think Manchester United ni shida ni coach, iko kwa coach.
Mm.
Pia players venye coach anapanga hiyo ma players aingiane, so hiyo ndio shida ya coach, ndio iko kwa Manchester.
Mm.
I think wakibadilisha coach ndio watapata results.
Maanake kuna baadhi ya mashabiki wanasema kuwa watamuondoa Ole Gunnar Solskjaer walete labda kocha mwingine kama Zidane. Unaona labda Zidane akiletwa anaweza kabadilisha matokeo ya United.
Mtu kama Zinedine akikuja ndio ataleta results mzuri, hiyo naamini kabisa.
Kweli? Naam, na pia ratiba ya Manchester United ya mechi zijazo Douglas, kuna mechi ya Atalanta ya UEFA Champions League, vile vile kuna ya Liverpool weekendi na vile vile kuna ya Manchester City. Unazungumziaje hiyo ratiba na ubashiri wako ni upi katika hizo mechi?
Tuko sasa ndio wakati ambao tulikuwa tunafikiria ya kwamba katika muda huu tutakuwa tumeweza kupata at least point nyingi kutokana na zile games ambazo tulikuwa nazo, kwa sababu hatukuwa na teams ngumu ngumu mwanzo wa ligi hadi mahali tumefika saa hii game 8, lakini sasa kuanzia hapa hadi game ya 12 hivi tutakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu sasa hapo angalia weekend tuko na Liverpool.
Mm. Mm. Kweli. Naam. Mm.
Liverpool wako on fire wakati huu, they are doing marvelous.
Kweli. Mm. Mm.
So na ukiangalia sasa especially Liverpool ni timu ambayo inapenda kushambulia sana, hawakai nyuma kudefend.
Kweli. Kweli. Kweli.
So utakuta wakati mwingi wanatushambulia na unasikia katika ngome yetu ya defense pale tuko na shida.
Mm. Kuna shida.
So ninaona ya kwamba tutakuwa na wakati mgumu sana. Kesho ni tuko na game na Atalanta.
Mm. Kweli.
Waitaliano pia si watu rahisi. Ukiangalia vile Atalanta imekuwa ikicheza na msimu uliopita wamekuwa wakicheza vizuri sana.
Mm. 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 Naam, naam.
Na pia hiyo game haitakuwa game rahisi, just like Villarreal vile walitupeleka.
Naam. Naam.
So na natarajia kwamba maybe kama tutafanikiwa maybe tutatoka tuseme sare ama tuwafunge kitu kama bao moja.
Mm. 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 Naam.
Yeah.
Sare au goli moja basi ndio ubashiri wake shabiki shakiki wa Manchester United Douglas. Nami hapa nasema kuwa Mbona tuandikie mate na wino upo, mpenzi mtazamaji, tusubirie, tutakwenda kuona matokeo yake. Kutoka kwangu kinda mkandamizaji Wycliffe Musau, nafunga virago vyangu kuondoka hapa ndani za studio zetu. Jina langu ni Wycliffe Musau, kwa heri.